Watu wasingekuwa wema, wasingekuwa watu. Laula ilmu lakana nnasu kalbahaimi, lau kama isingekuwa ilmu watu wangekuwa kama wanyama, kwa sababu hawajui namna gani waweze kuishi na baba zao, hawajui kuishi na mama zao, hawajui kuheshimu walimu wao, hawatamjua mtume wao, lakini kubwa kabisa hawajui hata Mungu wao aliyowaumba. Kwa ndugu zangu, ustaarabu wote huu umeletwa na elimu, na elimu ndio jambo la kwanza ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tushughulike nalo kabla ya swala na saumu na zaka na hija. Jambo la kwanza ameletewa Mtume wetu Muhammad, ameambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma. Kwa sababu katika kusoma atajua yale mambo kuyaendea kwa utaratibu uliotakiwa kuyaendea. Ukisoma utajua namna gani ule, sio ufakamia, kuna kufakamia. Kwa ndugu zangu, ustaarabu wote mnaoona unatokana na elimu.
قد فاز من صلى على الحبيب محمد.
Asante ndugu zangu, mtoto usipomsomesha elimu umemuua. Hata ile aya iliyosema kwamba la taktulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu, pale ilikuwa hakusudii kuwaua kama kuwaua, bali ni kuacha kuwafundisha dini. Ndugu zangu, mtoto usipomfundisha dini hakujui kabisa. Ukimpeleka mtoto kwa shehe, kazi zake ni hizo. Shehe anakwenda kumfundisha Mungu ni nani, mtume ni nani, na mzazi wake ni nani. Sasa wewe mama yale huwezi ukamfundisha wewe peke yako. Kwa ndugu zangu, nisiwe na maneno, naona anakuja mtaharibu utamu. Nimetumwa kumkaribisha msemaji wetu mgeni rasmi Bwana, karibu tafadhali mashukuru.